Wainua, wainua Yesu, wainua kile kilichodharauliwa. Wainua, wainua Yesu, wainua kile kilichodharauliwa. Wainua Yesu, Yesu, wainua kile kilichodharauliwa. Wainua Yesu, inua Yesu, wainua kile kilichodharauliwa. Yesu wainua. Yesu wainua, Yesu wainua kile kilichodharauliwa. Wainua wainua Yesu, wainua kile kilichodharauliwa. Wainua Yesu, wainua kile. Baba, tunakushukuru, tunasema asante kwa sababu wewe ni mwema, hakuna mwingine aliyo karibu na hakuna mwingine anaweza kutusaidia, hakuna mwingine anaweza kututendea mema.
Yes, Lord. Thank you, Father. No other one who can help us.
Nimepata muda mzuri wa kusimama mbele yako.
We say thank you for this opportunity you.
Kwa muda mchache tutazungumza, tuzungumze yaliyo yako, yaliyo yetu yapotee.
Let your words us.
Sisi ni mavumbi tu, acha wewe Mungu utukuke, kwa sababu unainua kile kilichodharauliwa, unakiweka kuwa juu.
Let be the one. Let Holy Spirit
Asante Bwana, maana unastahili.
translate give
Walionyenyekea unawafanya kuwainua.
I say thank you because you are.
Jina lako libarikiwe na lipewe sifa. Amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Dzina la Ambuye dalisike.
Anayesimama mbele yako anaitwa Mama Rachel
Wamene ayimira pa chiso chanu ni Mai Rachel
Debora na Bisheko.
na Bisheko.
Rachel, Debora na Bisheko,
Debo Rachel, Debora na Bisheko ndio mazina yake.
yaani ni Raheli mkiswahili.
Rachel ni Raheli Mswahili.
Amen.
Amen.
Mungu atubariki sana.
Amen.
Nashukuru Mungu nimepata muda mzuri wa kusimama mbele yako.
Niyamika Mulungu kupeza chisomo kuyimirira pano.
Nashukuru tena Mungu kuonana na Askofu Bishop, Mungu akubariki sana.
Aso niyamika Mulungu kuona na ba Reverend Paul Kajo.
Nashukuru tena Mungu kuona baraza ya hapa, Mungu ametukutanisha tena. Mbarikiwe sana.
Niyamikanso Mulungu kuona usogoleri wa pano, Mulungu atiyanjanisa futi.
Na nimekuta tena wengine wa Bishop, Mungu awabariki.
Aso napeza babishopu wena, Mulungu awadaliseni.
Wengine kutoka Tanzania, Mungu awabariki sana.
Na wena kuchokera ku Tanzania, Mulungu awadaliseni ngako.
Jina la Bwana libarikiwe.
Dzina la Ambuye dalisike.
Unaposikia majina zangu,
Ngati wamvetsa mazina yanga,
ukiandika kwenye YouTube
ngati walemba ku wata subscribe ku YouTube,
unaandika Tumbu Wazi Akimshuhudia Yesu.
Uzalemba Mala Open Alalikira Yesu.
Tumbu Wazi
Mala Open
Akimshuhudia Yesu.
Alalikira Yesu Kristo.
Wewe mgeni ulio humu,
Iwe mlendo amene uli pano,
mimi natembea tumbo yangu iko wazi.
andimaenda mala yanga ili open.
Tumbo ilipasuka,
Mala inang'ambika, mala yanachoka, aninataya,
utumbo ukatoka, nikautupa, nikabaki hapa hapa hapa, hakuna kitovu.
kunasala kulibe mkomo pano.
Hapa pako kidonda kikubwa naishi nacho
Apa pali chilonda chikulu.
miaka 24, hii ni mwaka 25
Zaka zili 24, ini chaka cha 25.
nikitembea tumbo wazi.
Nimaenda mala yali open.
Hii napokuambia ni kweli.
Iyi amene kuza ni chionadi.
Amen.
Amena.
Nikila chakula napita hapa naenda nje,
Ngati nadya vokudya, vokudya vimachoka matumbo vyenda panja.
lakini naishi.
Koma ndili moyo.
Amen.
Amena.
Naishi kwa sababu usikie makuu ya Mungu,
Andili moyo kuti umvere za zikulu za Mulungu.
kwa sababu wewe unamshika Mungu kama vile kitu kisichokuwa cha maana.
Ndaba umamtenga Amene atilalikira lero
anaishi hana kitovu,
ali moyo sana salibe mkongo, ali na chilonda.
anaishi na kidonda. Tena usiseme kama kidonda kiko tu nje,
Aso usakambe kuti chilonda chili panja, chilonda chili mkati, koma akudya vokudya mmachoka pa mkongo pake,
kidonda kiko ndani. Baki nakula chakula inatoka hapa, nyingine nashuka mwilini mwangu,
vinango vimaenda mmala mwangu, nimaenda ku toilet,
naenda chooni, choo ndogo na chuku,
kuzitandizira kwa ukulu na ung'ono, koma zokudya zinango zimapita pa mkongo.
lakini ingine chakula inapita hapa na inatembea na ninaishi, ninakula, napanda magari, napanda bodaboda.
Nimaenda nili moyo, nimadya, nimakwela magalimoto, nimakwela mabodaboda.
Amen.
Amena.
Pepe Yesu Kristo.
Wepinga mbuya mbuyi.
Mungu atubariki.
Mulungu akalise.
Nina neno ndogo ya kuzungumza na wewe leo.
Nina mawu ing'ono amene tunaolangula naye musiku ya lero.
Inasema hivi, Mungu alisema na nini kwako?
Ikamba kuti
Alisema nini kwako?
Mulungu analangula chani pali inu?
Mungu aliamuru nini kwako ufanye?
Mulungu analangula uchite chani?
Mungu alikuchagua ufanye nini?
Mulungu anakusankha uchite chani?
Uandike hiyo kichwa vile vile.
Lembani thimu iyi.
Mungu alikuita ufanye nini?
Mulungu akuitana kuti uchite chani?
Mungu alikuchagua ufanye kitu gani duniani?
Mulungu anakusankha uchite chani?
Kwenye sisi anatuchagua,
Pamene Mulungu atisankha
sisi tunapasuka matundu, tunatembea, kisha wewe mzima.
ise voboka mala timaenda, amanje iwe wamene uli moyo.
Mungu alizungumza na nini kwako?
Mulungu analangula na inu chani?
Amen.
Amena.
Tunasoma
Tiverenge
kitabu cha Joshua.
Joshua,
Tunasoma Yoshua 11
tiverenge Joshua 11
mstari wake wa 9.
9, 11, 12.
Nani anaweza kutusaidia?
Joshua 11, 12.
Biblia inasemaje? Karibu baba.
Tunasoma kitabu cha Joshua 11 yake ya 9.
Ndiyo baba. Ndiyo.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Amina.
Joshua akawafanyia vile vile kama Bwana alivyomwamuru.
Yoshua akafaa akawafanyia vile vile Mungu alivyowaamuru.
Joshua anachita mwamene Mulungu anabalola, mwamene Mulungu anamuuza.
Vile vile Mungu alimwamuru. Hapana mtu.
No, not muntu.
Mungu alimwamuru.
Mulungu anamuuza.
Amen.
Amen.
Fanya hivi.
Chitani so.
Akafanya vile vile.
Anachita mwamene Mulungu anamulamulira.
Mpe mwenzako mkono.
Mpase munzako manja.
Umwambie hivi, unafanyaga vile Mungu alikwambia
Muzati umachita mwamene Mulungu akuuza,
ama unafanya vile watu walikwambia?
olo umachita mwamene bantu akuuzirani?
Juu kuna mtu anakwambia na kuna Mungu anasema.
Ndaba kuli mwamene mtu akuuzirani na kuli zamene Mulungu alakula.
Sasa fanya vile Mungu anasema.
Manje chitani zamene Mulungu alakula, usachite pamene munthu achita olo akamba.
Usifanye vile mtu anafanya wala anasema. Amen.
Amen.
Baba, malizia chini.
Sirizani
Haya, tunaanzia tena.
Ndio.
Joshua akafanyia vile vile kama Bwana alivyomwamuru, akawakata farasi wao
Ndio. Akawakata, twende.
na kuteketeza magari yao kwa moto.
Akateketeza magari zao kwa moto.
Amen.
Mungu atubariki. Hawa watu unaposikia Yoshua
aba bantu ngati umvera Joshua
ni watu wenyewe walikuwa na Musa.
ni bantu amene anakusewenza ni Moses.
Mungu atubariki sana.
Amen.
Ni watu walikuwa na nani?
Ni bantu amene wanali na Moses.
Walikuwa na Musa. Musa
Moses
hakukuwa karibu sana na Yoshua.
sanali pafupi maningi ndi Joshua.
Wakati Mungu alichagua, alimwambia utatumika na Haruni.
Pamene Mulungu anasankha, anamuuza kuti uzaseweza ndi Aroni.
Ninajua nani Yoshua alikuwa tu mwanajeshi.
Niziwa Joshua anali msirikali,
Mungu atubariki. Alikuwa anaongozwa.
anali kusogoleredwa, anali kuuzidwa chitani so.
Anamwambia fanya hivi. Ni mtu wa chini sana.
Ni mtu wa pasi maningi.
Mungu atubariki sana.
Mulungu atandizire ni mkonge maningi.
Unitege masikio yako vizuri. Lakini wakati Musa anamaliza safari yake, Mungu akamwambia Musa,
Koma pamene Moses asiriza ulendo wache, Mulungu anamuuza Moses,
huyu Yoshua ndio umpatie ile mamlaka.
uyu Joshua umupase udindo.
Mungu atubariki.
Amen.
Tuko pamoja?
Ti pamoja zigwirizana.
Tunaelewana? Amen.
Amen.
Kuna muda Mungu anaweza kukuchagua
Kulita pamene Mulungu angakusankhe
ukaogopa mtu.
Uzipeza wamboyopa bantu
Ukashindwa kufanya yenyewe Mungu anakuambia.
popanda kuchita zamene Mulungu akuza.
Mungu alikwambia imba, lakini hauimbi.
Mulungu akuza imbani koma suimba.
Omba, hauombi.
Pepera supepera, lalikira sulalikira, perekani supereka, kala kapolo sindiwe kapolo, koma Mulungu akulamulira.
Hubiri, hauhubiri. Toa, hautoi. Kuwa mtumishi, hauko mtumishi. Lakini Mungu aliamuru. Mpe mwenzako mkono, mwambie unasikia?
Muzani mzanu wamvesesa.
Amen.
Amen.
Mungu atubariki sana.
Mulungu akudaliseni.
Ni neema kubwa utembee na sauti ya Mungu
Ni chisomo chachikulu kuenda ndi voice ya Mulungu
kuliko kutembea na sauti ya nani?
popanda kuenda na guidance ya muntu.
Ya mwanadamu. Amen.
Amen.
Huyu Yoshua balimkabidhi hii uwezo,
Uyu Joshua banausa handle authority,
bakamkabidhi kitu kenye mbingu ziliona.
banasa handle zamene kumwamba kuona.
Kwa sababu mimi nampendaka Mungu.
Ine ni makonda Mulungu.
Mungu haangaliaki uso wa mtu,
Mulungu samangana face ya muntu, amangana mtima.
anaangalia moyo. Wewe uwe mrefu, uwe mnene, uwe waje, yeye anaenda angalia kale kafupi.
Unkale tolo, unkale woina, unkale wabwanji, eve amangana olo nikafupi so o nyoze akasanga kale.
Wewe ukadharau, yeye alishakachagua. Amen.
Amena.
Piga piga mikono, shangilia Yesu Kristo. Mungu atubariki sana.
Mulungu akudaliseni.
Yeye akamchagua, akasema huyu ndio nafaa.
Mulungu anamusankha, anakamba undo ukwana.
Unaposoma kitabu cha Wafilipi 2,
Ngati wawerenga Philippians chapter 2,
kwa wakati wa mahubiri nimekuta verse iko hapa asubuhi, mahubiri ya asubuhi
time ya Bible study naipeza ni eriko
2:19 mpaka 20.
2 chapter 2 19, chapter 2 29 to 30.
Soma Wafilipi 2. Ndiyo. Aha. Soma tusikie baba.
Verengani.
Tunasoma
2:19 mpaka 20 nasema.
mpaka 20.
Ah.
Haya, tunasoma katika jina la Yesu.
Ndiyo.
Lakini natumaini katika Bwana Yesu
Natumaini katika Bwana Yesu.
Nembekeza muli Ambuye Yesu Kristo.
kumtuma Timotheo afike kwenu karibu,
Na mtuma huyo afike kwenu karibu.
Nitumiza uyu afike kulinu
Ndiyo.
nifarijiwe na mimi
Na mimi nifarijiwe.
kuti nane ntontozoke
nikijua hali yenu,
Ndiyo, nikijua hali yenu.
kuti niziwe situation.
maana sina mtu mwingine mwenye,
Kwanza sina mtu mwingine.
Ndaba nilibe mtu wina.
Mungu aliangalia nani atafikisha wana wa Israeli Kanaani, akaona hana mtu mwingine, akamwona Yoshua.
Mulungu anayang'ana ndani azaenda, anaona kuti alibe mtu wina, anamwona Joshua.
Pesa Yesu Kristo.
Kwendinge kuli Ambuye.
Soma, soma baba, soma, soma, soma.
Pitiriza.
maana sina mtu mwingine anaye nia mmoja kama nami
Sikuona mtu mwingine kama Yoshua aliye na nia ya kupeleka wana wa Israeli Misri, kuwatoa
Sinaone mtu wina wamene ali
mjangwa mpaka Kanaani.
kuwachosa chipululu kwenda ku Kanani
Twende baba.
atakayeangalia hali yenu vile vile. Amen.
Atakayeangalia hali ya Israeli vile.
wamene azayang'ana situation ya Israeli mwamene.
Ndio maana unamsikia kwa alipoona vita vinakuwa kubwa,
That's why pamene anaona nkhondo yavuta, anaona mdani akalibosira, anauza Ambuye zuwa imirire.
akaona adui hajaisha, akamwambia Mungu, simamisha jua. Amen.
Amena.
Jua ikasimama.
Zuwa linaimirira.
Aseme mwezi ukatulia.
Ana mwezi unayaka sunafendere, zuwa naeve pitiriza anti kuseni, kuyambira kuseni tikumazulu ti pamoja tigwirizana.
Ukatulia. Haukusogea. Jua nalo likutembea mpaka asubuhi. Kuanzia asubuhi mpaka jioni. Tuko pamoja. Tunaelewana? Amen.
Amen.
Mungu naye akasema hivi, na umeniambia jua lisimame
Mulungu naeve anagamba kuti ndawanuza kuti zuwa liyimirire, ifunika iyimirire na mdani ali pafupi.
na mwezi usimame na adui iko karibu. Kwa Yesu Kristo.
Wezingani kuli Ambuye.
Mungu akaona mapambano yanakuwa nguvu.
Mulungu anaona nkhondo yavuta.
Mungu akaambia malaika wa mbinguni,
Mulungu anauza wangelo kumwamba, naine tengani myala.
na Mungu mchukue mawe. Au sikiake Mungu alipigana na mawe.
Sumamvera kuti Mulungu anamenya.
Baba Kristo.
Amen.
Hiyo ni makuu ya Mungu.
Izo ni zazikulu za Ambuye.
Akaambia wa malaika,
Anauza wangelo
hapa Waisraeli wamepiga huko.
aba ba Israeli bamenya uku.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hao Wagibeoni nao wako wanapiga huko.
Na Bagibiyoni aba na bakwapula kuno apa pasana kanjira amdani azapita pamene apa naine imirani ndi myala pamene mdani abwera bakwapula myala.
Na hapa kuna baki njia. Adui ataponyoka hapa. Na nyinyi msimame na mawe hapa. Baba anapokuja muponde, mupige, muponde, kanyaga, haribu,
Menyani, menyani, menyani,
Niko nakwambia 10 ya kitabu cha Yoshua mstari wake wa 11.
Nikuuzani 10 ya vesi ya Joshua. Ukapitiliza pa 11.
Mungu akapigana na mawe.
Mulungu anamenyana ndi miyala.
Tena mawe ya barafu.
Miyala ya ice.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ukipigana na mtu wa Mungu,
Ngati wapambana ndi mtu wa Mulungu, uzamenyana ndi Mulungu.
utapigana na Mungu. Patia mwenzako mkono.
Samza kumanja muzati wamene amenyana na inu azamenyana ndi Mulungu.
Umwambie hivi, anayepigana na wewe atapigana na Mungu. Amen.
Amen.
Usiogope.
Usayope.
Hata wanasema, hata wanadharau, hata wasikujue kanisani, Mungu ananyanyua mtu mwenye hajulikani, anamuweka awe mwongozi.
Olo wangakambe bwanji, oba minyozeni bwanji, olo wasakuziwa mpingo, Mulungu amanyamula wamene saziwika amamuweka kuti akale msogoleri.
Jina la Bwana libarikiwe.
Zina la Ambuye talisike.
Amen.
Amen.
Hii jeshi tumesoma hapa yenyewe Yoshua wanamwambia amalize.
Ivesi amene taverenga pano yamene Joshua muza sirizani,
Usome Yoshua 11:4, soma baba yako
uverenge Joshua 11
4.
11:4.
Amen.
Amen.
11:4.
11:4.
Utaona walikuwa ni watu gani wenye Yoshua alipambana nao mpaka kashinda.
Uzaona nani bantu batatu bamene Joshua anamenyana nawo anthu anagonjetsa.
Biblia inasemaje baba yako?
Bible kamba bwanji?
11:4.
Ndio.
Nao wakatoka nje,
Wakatoka nje
Banatoka kunja
waona majeshi yao yote pamoja nao,
na majeshi yao yote,
eve na zigulu zao zonse,
watu wengi mno,
watu wengi mno,
bantu bambiri ngako
kama mchanga
yaani walikuwa kama mchanga.
banali monga sandi
wa baharini,
Twende wa baharini.
wa nyanja,
Soma baba, soma kwa wingi, endelea kusoma.
kwa wingi mno,
bambiri
pamoja na farasi,
Pamoja na farasi zao,
ni mahosi zao
pamoja na magari mengi sana.
walikuwa na magari mengi.
ni magari moto yambiri.
Amen.
Endelea kusoma baba.
Pitirizani kuwerenga.
5.
5 nasema nini?
Wafalme hao wote
Wafalme hao wote
Amfumo wose
wakakutanana pamoja,
wakakutana na pamoja, wakaongea juu ya Israeli.
anakumana pamodzi kuti bakambe mwatani.
Adui yako anapokutana pamoja, Mungu atawapiga, Mungu atawasambaratisha.
Mudani wanu olangamira bwanji, Mulungu azawakwapula, Mulungu azawakwapula.
Amen.
Amen.
Twende baba.
Pitirizani.
wakaenda na kupanga mahema yao pamoja
Wakapanga mahema yao pamoja.
Banapanga matenti yao pamodzi.
hapo penye maji ya Miromu. Amen.
Endelea kusoma.
Pitirizani.
6.
Ndiyo.
Bwana akamwambia Joshua,
Mungu akasema
Ambuye anamuuza,
wewe usiogope
usiogope. Patia mwenzako mkono, mwambie usiogope.
usayope. Muuze mzanu usayope,
Mwambie usiogope adui.
muuze usayope mzanu.
Bwana anasema leo usiogope.
Ambuye kama lero usayope.
Mwambie Bwana anasema leo usiogope.
Ambuye kama usayope.
Amen.
Amen.
Soma baba.
wewe usiogope kwa ajili ya watu,
Usiogope kwa sababu ya watu hawa.
Usayope kama kabantu
kwani kesho wakati kama huu
Kesho kama na leo, kama saa hii,
mailo monga lero monga tawi zino
nitawatoa
nitawatoa mbele zako.
nizawatosa
wakiwa wameuawa wote.
Wote watakufa.
wose bazazipeza bamwalira.
Ya, mwambie tu, mwambie mwenzako hivi, anayekuchimbia shimo atatumbukia mwenyewe.
Muze mzanu kuti wamene akukumbira mgodi azawepeza mwamene mgodiwo.
Amen.
Amen.
Mwambie tena anayekuchimbia shimo.
Wamene akukumbira mgodi azagwera mwamene umo.
Jina la Bwana libarikiwe.
Zina la Ambuye talisike.
Ndio hapo tumesoma aseme Yoshua akafanya kama vile Mungu alivyomwamuru.
Ndipo pamene taverenga ati Joshua anachita mwamene Mulungu anamuuza.
Amen.
Mlisikia jambo?
Muuza mwamverachi
Ama mwe msikii kama namna nasikia.
kapene musumvesesa mwamene nimverera
Mlozi aliyeniloga
ati mfwito amene ananilowa
akanipa kitofu cha mtu aliyekufa.
ananipesa mkombo, ananipasa mkombo wa mtu amalira mala inapumpumuka, anaseka ati alikwanisa.
Tumbo ikavimba. Akacheka sema ameweza. Nikaugua mwaka mzima.
Ninadwala chaka chonse
Nikakutana bishop kama nyinyi.
kama ninapeza bishop monga inu ananipeperera mala inapa sinaende kuli madokta.
Akaniombea, tumbo ikapasuka. Sikuendana kwa dokta.
Amen.
Wakati tumbo ilipasuka, yule mzee akasema amekufa.
Pamene mala ng'ambika uyo bishop kamba ati wamwalira.
Mwenye tumbo ishapasuka.
Pamene mala ya boka amwalira manje, embekeza kuti mwale manje kulibe kumwalira ni moyo nienda
Amekufa huyu. Subiri sasa nikufe. Hakuna kufa. Ninaendelea kuishi. Nikaendelea kutembea. Nilikuwa naishi villageois, vijijini.
ninali kumunzi uko
Niliishi siaona gari.
nina kumunzi tikalibona gari moto uko banana kulibe Kuliba mafruits.
Watu wakuoti ndizi. Watu wakuoti matunda. Tulikuwa tunakula tu viazi vibaya
Tinali kukuja mapoteto cha na milisi na ndio zo veji yolula.
na mahindi tu na mboga mchungu. Mnasikia hicho kitu?
Umvera chinthu
Lakini alipopasua tumbo yangu akasema wamekomesha.
pamene malanga nangambika bakabati bamkwanisa manje ambuyo kambati apa ndi pamene njiranga yapitiriza manje nifuna kuchosa kumuzi nikupeleke kuti ukwere ndeke.
Mungu na akasema hapa injili yangu inaendelea. Nataka kutoa vijijini na kupeleka mahala pale Almandeni.
Amena,
Mungu atubariki sana.
amen.
Basi kavuka kwa vijijini.
Manje kamuka kumunzi kuja kumilimba kuja kakwera ndeke oyo ukalimbo sanje
Leo kanapanda ndege. Wewe hujasikia wivu? Nikavuka vijijini.
kamuka kumilimba kuja milimba kakwera ndeke
Mie ninashangaa sana.
nimadaba maningi
Hakuna mambo mazuri kama kuwa ndani ya Yesu.
kulibe zabwino monga kala muli Yesu,
Hakuna furaha ingine kama ndani ya Yesu Kristo.
kulibe chisangalalo china monga kala muli Yesu.
Ndani ya Yesu una baraka, una heshima.
Muli Yesu muli mdaliso, muli ulemu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Zina lako lidalisiwe.
Nikwambie siri.
Nikuuze secret, pamene malanambo
Tumbo ilipopasuka, mbingu zikaniambia hivi. Mbingu zikasema, usiogope kidonda, hakitakuua.
kumwamba kunala osayope chilonda sizakupayaiyayi
Nikasema sinywi dawa.
nakamba kuti siningamkwala nizakala matani sinika mkwala olo mtu baba sininga
Taishi je? Siweki dawa. Hata kichwa kinauma sinywi dawa. Hata mikono niume baadaye sinywi dawa.
olo vidole bwani sikulumwa Mulungu ananiuza ati sikuti ndiwe mwenda
Mungu akaniambia hivi, si wewe unayetembea, natembea ndani yako, ndakufanya dunia kujue.
niyenda mulinu nizakuchita kuti ziko ikuziweni.
Akaniambia hivi, kuna watu wanaombaka hivi, aseme Mungu wa Israeli, nataka kanisa liwe linajua kama niko naye.
Ananiuza ati kuti vantu amene wapempera matero ati Mulungu wa Israeli, nifuna mpingo nisiwe kuti ndili na inu.
Wanapoona unatembea tumbo wazi, unaishi, unatembea, unakula, batasema Mungu wa kanisa.
Pamene vaona pamene uwenda mala yope uli moyo umaenda mate bazakamba Mulungu wa mpingo.
Sijui kama naeleweka.
Siniziwa ngati niwamvesesa.
Amen.
Amen.
Patia mwenzako mkono, mwambie pambana mpaka kieleweke.
Mpase mzanu manja, muuze ati gwirizani until chiziwike.
Pambana mpaka kieleweke. Amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kuna jaribu linapokuja kwako kumbe la kukusogeza.
Kuli Yesu yamene ibwera kuli kasi yakala kusendeza kusoko kuli Yesu amene imabwera kuti ikufendeze pafupi ndi Mulungu.
Kuna jaribu linapokuja kumbe la kukuweka karibu na Mungu. Kuna jaribu linalokuja kumbe Mungu anapenda dunia kujue.
Kuli Yesu amene imabwera kasi Mulungu afuna ziko kuziwe nusalile kamba ka Yesu mayeso imatifendeza kwamene sitingafike.
Usilie juu ya jaribu. Majaribu inatupeleka kwenye hatungefika. Sijui kama unanielewa.
Sinizwa ngati understand.
Bila jaribu hautajulikana.
Popanda mayeso sungaziwike.
Unapojaribiwa ndio unajulikana.
Pamene yesedwa ndiye pamene uziwika wepinga.
Pepea, pepea, pepea. Amen.
Amena.
Angalia tasa. Batasa wanapozaa
Ona pamene sibabala, pamene babala manje bantu basiwa iwe unazi unabala tubana pamene ubala olo neba wako sazi si mwamene
watu wanajua. Lakini wewe ushakazalazala mtoto. Unapozaa na jirani yako hajui. Si ndio? Lakini kama tasa wa miaka 5
olo ngati wamene sabala ana 5 years ngati abala chabe
akizaa mtoto, unaona wanarusha kwa Facebook,
na pa newspaper iyenda, pa Facebook iyenda, olo mbala Tanzania wa Mchina myanzamia wamene ali ku Kongo wachalamya na ku Uganda wachalamya chitabala chitabala ndaba Yesu yayesa kuyanengesa kuti ja mwana ziwiki
kama ndugu yuko Tanzania wanapiga simu, kama mwingine yuko Kongo wanapiga simu, kama Uganda wanapiga simu, fulani amezaa, fulani amezaa, kwa sababu jaribu ili tumbo la mtoto anajulikana. Kuna wakati Mungu anataka jambo
kulita pamene Mulungu amasiya zinthu kuti eve ulemerero wake uziwike.
ili yeye aje atukuke. Mungu atubariki sana.
Mulungu amdalitse.
Amen.
Amen.
Mungu akamwambia Yoshua, nimekuona wewe unafaa, pambana wamalize wote, kusibaki kamtu, usiwaogope, fanya nilivyokuamuru.
Mulungu anamuuza Joshua, nakuona inu niwandikwanira, menyani kuti ugonjese bonse, kusasala lomozi, usayope, chitani mwamene nakulamulira.
Hebu wewe unafanya vile Mungu anafanya.
Kodi mumachita mwamene Mulungu akulamulira?
Hebu Mungu alikuamuru unafanya.
Pamene Mulungu akulamulira umachita.
Kwa nini uogope mtu?
Why kuyopa mtu?
Kwa nini usifanye vile Mungu alifanya?
Why usachite pamene Mulungu akulamulira?
Kwa nini usifanye vile Mungu aliamuru?
Why usachite pamene Mulungu akulamulira?
Kuliko kusikiliza mtu.
Popanda Ya mpingo kosi pamene pita akamani mposheni.
Kuna kanisa la Fila Lubumbashi.
Kuli mpingo wa Philadelphia Lubumbashi.
Walisema nifikapo popote niwasalimie.
Akamba nikafika pale ponse nikuposheni.
Mnapokea salamu?
Mulandira moni.
Amen.
Amena.
Simama tuombe Mungu.
Imira tipempere.
Mungu atubariki sana.
Amen.
Tunataka tuombe kidogo tu.
Tufuna tipempere pang'ono chabe.
Nakwambia Mungu aliamuru nini kwako?
Nikuuza chani chamene Mulungu alamulira kuli iwe.
Unatembea namna Mungu alikwambia?
Uenda mwamene Mulungu anakuuza.
Ama unafanya tu watu wanasema?
Olo uchita ndaba bantu bakamba.
Usifanye tu watu wanasema.
Usachite ndaba bantu bakamba.
Mungu anakuona wewe ni mtu muhimu.
But Mulungu akuona kuti ndiwe mtu wapadera.
Amen.
Amen.
Fanya vile Mungu anataka.
Chitani pamene Mulungu afuna.
Sijui kama naeleweka.
Simiziwa ngati musana sana.
Hapana vile mtu anataka.
Noti pamene mtu afuna.
Mungu atubariki sana.
Mulungu atalisema.
Kama Mungu alisema wewe utakuwaka hivi,
Ngati Mulungu analakula mzakala mwatere.
kuwa vile vile.
Zachitika.
Usiogope.
Usayope.
Fanya vile vile Mungu alikuamuru.
Chitani pamene Mulungu anakuuza.
Leo tunapigania uzima wa milele.
Lelo tiko tumenya na kamba ka moyo muyayaya.
Wenzetu wanapigania nchi ya Kanani.
Vanzatu wanamenya na kamba ka muzi wa Kanana koma ise.
Lakini sisi tunapambania nchi ya uzima wa milele.
Timenya na kamba tupezo moyo wa muyayaya.
Siku moja tuingie.
Daimoni tikalowe.
Hata leo Mungu anakusaidia ukawa na majumba, ukawa na mambo mengi, lakini jua kuna nchi, nchi nzuri ya dhahabu tutatembelea.
Koma Mulungu akuthandizira kuti ukana zovuta koma uziwe kuli munzi, munzi wa bwino, munzi wa goldi pamene Amen.
Amen. Bahari ya kioo ndio nchi tunapambana na shetani, tushinde tuingie mwa ile nchi.
Nyanja ya mira ndemene tumenyana mzuwa ni usiku kuti tugonjese tilowe mumunzi huo.
Lakini ufanye Mungu anapoamuru ufanye.
Koma chite pamene Mulungu akulamulirani.
Kama Mungu alisema uimbe, imba.
Ngati Mulungu akuza imbani, imba.
Mungu atubariki sana.
Mulungu adaliseni.
Kama wafanya, fanya kile Mungu anataka.
Ngati Mulungu akuza chitali chitali pamene Mulungu akulamulira.
Tunataka tuombe msamaha, kwa sababu wengi waliasi sauti ya Mungu
Tufuna tipempere forgiveness. Ndaba bambiri banakala marebels, bana taya chembekezo.
wakavunjika moyo, wakasema mbona Mungu hatuoni tena?
Banakamba kodi Mulungu satuona.
Mungu anasema fanya hivi,
Mulungu akamba chitali maso.
wewe unasema kanisa halijui,
Mulungu akamba timpingo usuniziwa.
hakuna naye nipatia nafasi.
Kuliba amene anipasa malo.
Hakuna mtu atakupa nafasi.
Kulibe munthu amene azakupasana malo.
Fanya Mungu anachokitaka tu,
Amene Mulungu afuna chabe uzakala bwino ndi Mulungu wako.
utakuwa vizuri na Mungu. Mimi kwa sasa siangaliake mtu tena, sijali unasema, sijali uko na huyu, najali nifanye kenye Mungu wangu anataka.
Manje kuline sinimangana munthu aliyense, siniyang'ana okamba olo utandaule bwanji. Ine nifuna kuchita chamene Mulungu afuna chabe.
So hakuna siku mwanadamu nilitoa vijijini nije
Kulibe mtu amene angaseme ananchisa kumunzi kumilimba uko.
hakuna. Amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Zina la kwenda lisifu.
Nyosha mkono tuombe pamoja.
Nyamulani sasa tipempere pamoja.
Mwambie Mungu, nakubali, nataka nisikie sauti yako.
Muze Mulungu. Navomera. Nifuna nimvere voice yanu.
Kuna wengine Mungu ashakaamuru, lakini wanashindwa, wanaogopa.
Kulibe nako pamene Mulungu analamulira kale. Koma bakangiwa bayopa.
Lakini mwambie Mungu, nataka nifanye kenye wewe Mungu unataka.
Koma muze Mulungu nifuna nichite zamene iwe ufuna.
Karibu mchungaji wangu Bishop, baba yetu, uombe Mungu.
Kadi babusa ba reverend pempere Mulungu.
Omba Mungu, watu wasikilize sauti ya Mungu, wafanye vile Mungu anataka.
Pempera kuti bantu bamvere voice ya Mulungu bachite zamene Mulungu afuna.
Bwana wa Yakobo, Bwana wa Kajolo, Bwana wa Israeli, Bwana wa majeshi, Bwana wa Joshua.
Yesu Bwana. Yesu Bwana.
Tunasikia ya kwamba Joshua aliambiwa mambo ya kufanya na akapewa mwelekeo asiache hata kitu, na aliambiwa namna gani atamaliza wote.
Yesu Mwokozi. Yesu Bwana. Yesu. Asante.
Alifanya yale Bwana ameyataka, hakufanya yale ambayo watu waliyataka, lakini alipenda pendeze Bwana wa kazi.
Yesu Bwana tusaidie. Tuwezeshe kufanya yaliyo makusudi yako. Yesu tusaidie. Yesu.
Mungu tusaidie, ukisema na sisi, ukisema na mimi Bwana, nijue unataka nifanye nini juu ya maisha yangu ya kiroho, juu ya maisha yangu, juu ya wokovu, juu ya wito wangu, juu ya vipaji umeweka ndani yangu, juu ya zawadi, juu ya baraka umenipa, juu ya kuhudumia wengine, juu ya kuomba, juu ya hili na hili.
Yesu. Yesu Bwana. Asante Mwokozi maisha yangu kufanya yale ambayo sahihi.
Bwana, Sema na sisi, sema na sisi ewe Bwana, ili ewe Yesu ufarijike, ufarijike ewe Bwana utakapofanya yale ambayo wewe unapenda.
Saidia watu wako. Sauti yako tumekuona kwa kufanya yale ambayo umetuambia. Yesu.
Paulo anasema Timotheo akifanya hivyo atafarijika. Hana mtapa, hana mtu mwingine, hana mtu mwingine, hana mtu mwingine.
Yesu.
Mungu akamwona Joshua.
Yesu.
Bwana, sema na Joshua wa leo. Sema na Joshua wa leo ambaye yuko hapa. Yuko dada Joshua wa leo, yuko kaka Joshua wa leo, yuko mzee wa kanisa Joshua wa leo, yuko mwinjilisti Joshua wa leo, yuko mwimbaji Joshua wa leo, yuko mama na kaa Joshua wa leo. Bwana, sema naye juu ya kusudi lako, juu ya jambo fulani, juu ya familia yake, juu ewe Yesu ya taifa, juu ya kuleta maelfu kwako, juu ya mambo mbalimbali. Bwana, tunatamani ya kwamba acha useme nasi na tusikie. Wakati mwingine Bwana akamuita Samueli, lakini Samueli hakutambua. Samueli hakutambua. Yesu, tunahitaji ya kwamba sema nasi na tujue wewe ndio unasema nasi, na tuelewe yale unatupa, na tuelewe maagizo na tuyatende kama wewe upendavyo. Siku ya leo una kusudi. Sema na mimi, sema na mkutano, ili wewe Bwana tuyafanye yale ambayo yapendayo. Katika jina la Yesu Bwana atatuwezesha. Na ikiwa umesema na mtu na sitambue, au amepuuzia au amefanya kinyume juu ya kuogopa watu, maana aliambia Joshua, usiogope, usiogope.
Oh Bwana, saidia maisha.
Wanadamu tunaogopa, tunaogopa kusema, tunaogopa kufanya, tunaogopa kutenda. Watu watasema, watu wataniona je, watu watanielewa je? Lakini ewe Bwana, ondoa roho ya woga ndani yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yako yale umeweka ndani ya viongozi, ndani ya washirika, ndani ya wanaosimamia makundi mbalimbali, yako yale umesema wafanye, lakini ewe Yesu wanaogopa. Tunaomba rehema ewe Yesu, tupe moyo mkuu Bwana kutokuogopa, na mahali ambapo tumeogopa turehemu, tusamehe. Tumeshindwa kufanya yale tunayopenda, Bwana tuhurumie, tuoshe katika damu. Asante kwa sababu utasema nasi na tuyafanye yale